Niaje, ni CalebKoyo TV on YouTube na kama kawaida hapa ndo unatazama zile video za kishua na pia Niaje, ni CalebKoyo TV on YouTube na kama kawaida hapa ndo unatazama zile video za kishua na pia kusikiliza sauti za maana. Kama huja subscribe basi fanya kusubscribe, na kama usha subscribe basi hii habari ifikie mwenzako. Na leo tunaongelea msanii ambaye amekuwa katika game for some time, sio muda mrefu sana lakini amekuwa around. Anaitwa Aslay. Kitambo alikuwa anaitwa Dogo Aslay lakini amekuwa yani amezeeka, so ni kama amedrop hiyo dogo, anaitwa tu Aslay. Alikuwa kwa kundi ya Yamoto Band, Yamoto Band ika break, so sasa kama Beka anafanya peke yake, Enoch anafanya peke yake, Mbosso anafanya peke yake under WCB, alafu kama Aslay pia kwa peke yake. So tumeona jamaa amekuja na mbio fulani, upepo fulani umepita mahali fulani, na jamaa ako na kama album hivi. Amekuwa akitoa songs one, yani kama wiki moja akona kama songs tatu, na sasa hivi akona the biggest song in East Africa inaitwa Natamba, na kuna uwezekano Aslay atakuja kufunika wasanii wa East Africa sana, na hii pesa ako nayo, akona videos poa sana, audio ziko poa, na tumeona akipewa shavu sana na wasanii kibao akina Lady Jaydee. JD amekuwa kwa game for a very long time, na alisema kwamba Aslay atakuja kutoa Ali Kiba kwenye game, atakuja kutoa Diamond kwenye game, na atakuja kuwa kama superstar hivi East Africa. Na tumeona kweli Diamond amekuwa akipiga na nini no Hallelujah, akaenda akashoot video na Rick Ross huko kwa Wanyamwezi zile zao zile, alafu pia Ali Kiba bado anapiga na Seduce Me. Kuna washikaji ambao wanasema afanye remix ama afanye tu song nyingine, lakini kuna possibility Aslay atakuja kuwa juu ya King Kiba ama Diamond Platnumz. So sasa tunakuuliza hapa kama unaamini katika uwezo wa Dogo Aslay akifanya peke yake away from Yamoto Band. Amefanya kama songs 13 sasa back to back. So kama unaamini Aslay akona uwezo wa kufunika Diamond na Ali Kiba, niambie kwenye comment. Lakini hivyo ndio mimi nafikiria. So kofia yangu imetoka Brink Designs Nakuru. So kama uko Facebook wasearch mazee, alafu wakujenge na kuwa fresh. Fanya kusubscribe.